The river has always been here. It does not hurry. It does not explain. For years, homes stood beside it, not by design, but by necessity. Until one season of heavy rain, the river rose, and everything changed.
Ai, si ndio? We uko ni kuzaza sasa. Na juu ni nini?
They call him Watata. He lived beside the river. Now, he works beside it.
Kabla hizo mafuriko tulikuwa tunaishi hapo chini, hapo karibu Ruwe.
It wasn't perfect, but it was home.
So hiyo siku ya kubomolewa ilikuwa ni kaa siku zile zingine, na tulikuwa tunasikia matinga huko chini za NYS zinabomoa. So unafikia tu ni kama mzaa mzaa unasema ah, zitafika kidogo kidogo tushashika isafika huko bonde. So utadunisi kutoa tu vitu zako uweke kwa baro, juu kama zipatikane kwa nyumba zinabomolewa.
After the demolitions, there was an announcement. Support 10,000 shillings. Names were written down. People waited.
Mzee, ni makombora maneno.
Acha nijifunike. Ah,
Nalipuka. Gonga tu hii, si bora hii nini.
Yako ni kama hii
Kero na hiyo ni 18 lingine. Mimi action ona tu hivi.
nasema hii, naona hii si kopa hii
Sikuwa itaingia pati ya chuma.
Hapo kwa doo ulikuwa unaandikisha tu, unaambiwa hebu nipe jina yako na unaandika tu kwa pepa. Wewe sasa hutaki kujua zinapelekewa nani, lakini sasa juu kuna yenye alipata si akutupata, si unajua tu system ilikuwa ina learn.
Hizi hazidai hizi mzee. Hazidai hizi.
Cheki maoni mzee, maoni.
Wawa.
Life did not stop. It adjusted. He works. He continues. The river remains.